Watazamaji na wasikilizaji, mimi ndio Chuma mwenyewe, nimerudi. Nasikia mmekuwa mkiuliza mzae ati huyu jamaa ameenda wapi, ameenda wapi? Na hawezi waambia huyu mzee anakuwa mgumu, anakuwa na roho nyingine mbaya sana. Lakini kwa sasa nimekuja kwa fujo, msishangae. Na huyu mrembo wangu Pretty simuachi, hata apige nduru mimi naye. Mzee anakuanga na kisirani zingine yenye mimi nashindwa wangu mzee, ni baba yangu ama alinirokota?
Inakaa huyu mtu ameishi na watu kweli?
Huyu sijui anataka kurulu watu kama
Ujinga, mimi nashangaa anakugombanisha mbele ya watu.
Anakupata kwa street anakugombeza tu, anakugombeza tu mtaani, anakugombeza tu.
Kwani yeye alitoka msituni ama alitoka wapi huyu?
Unajua wazee wa zamani sijui anakuanga na
Danganyaneni, danganyaneni kabisa. Na mnaniona na hata amunini muwezi kusonga.
sasa tusonge tuende wapi na umetupata hapa?
Eh? Eh? Wewe Juma, wewe ndio nimekuwa nakutafuta sana wewe.
Tusonge tuende wapi?
Tangu upate kazi Equity Afya Medical Center Kitale, mbona hujawahi kuja nyumbani?
Baba sasa nakuja nyumbani kufanya nini? Niko na kwangu.
Mshahara ya kwanza tu ukapata. Ukapata tu pesa mzuri, ukalipwa, ukapata mshahara mzuri. Hata kuletea baba yako ndofu moja tu nitemee mate.
Baba, mshahara kwanza ni kama fungu la 10
Hukuleta?
Ndovu?
napeleka kanisani.
Eh?
Ati ndovu?
Wewe ngoja nyamaza, unaongea nini? Na wewe ndio unanyonya huyu kijana pesa yote hapa.
Baba huyu aninyonyi.
Eh?
Tunajenga maisha yetu mimi na huyu.
Hebu songa hapa kwanza niongee na wewe.
Tunajenga maisha.
Yaani umeingizwa kwa akili mpaka mimi ndio naitwa mtu. Yaani baba yako ndiye anaitwa mtu, si ndio? Mimi si baba tena.
Mimi sijasema yako hivyo. Wewe ni baba, mimi sijai kataa.
Eh? Nimekuwa hapa tunakusikiza. Nimekuwa na kutrack sana, wewe ndio nimekuwa natafuta.
Baba mimi ndio huyu.
Tangu upate kazi nini Equity Afya Medical Center Kitale kwa hospitali, ulienda wapi?
Baba si mimi niliamua kufanya shughuli yangu na mrembo wangu.
Shughuli yako, yani baada ya mimi kukutafutia kazi wewe.
Baba huku nitafutia kazi. Baba usemeke kitu. Unajua nimesikia umeambia marafiki zako ndio unitafutia kazi. Na makaratasi zangu yenye ndio ilinisaidia nikapata hiyo kazi.
Uko unapandisha hasira yangu.
Si ni ukweli nasema.
Ungepata hiyo kazi bila maombi yangu.
Maombi sijakataa, maombi yako nayo ilisaidia, lakini usitangazie watu ati ulinitafutia kazi. Makaratasi yangu ndio ilinisaidia nikapata hiyo kazi.
Makaratasi hiyo bila maombi ya mzazi na baraka ya mzazi ungepata kazi.
Baba hata hapa kunako baraka. Hapo umenitesanga ni baraka hiyo.
Ukapata mshahara ya kwanza. Hata kuletea baba yako ndofu moja atemee mate ya baraka hukuleta. Huyu ndiye ananyonya pesa yako.
Anyonyi, tunajenga maisha yetu mimi na yeye.
Hmm? Mnajenga wapi? Alikuwa wapi wakati mimi nilikuwa nakujenga? Wakati nilipiga tabu natembea na koti moja mwaka Januari mpaka Januari, nikiingia kwa maofisi ya magavana, ma MCA, wabunge, nikilia tu wanipee pesa ya basari. Ukasoma kwa shida.
Sasa baba ulikuwa unataka kusaidia nani kama mimi si mtoto wako?
Hmm? Nikakupeleka college mzuri sana Juma, Kitale hii.
Pep.
Equip Africa College of Medical and Health Sciences, Kitale campus.
Nilipita Baba si nilipita vizuri ndio nikaitwa hiyo college hiyo.
Ukasoma. Eh?
Nilipita vizuri ndio nikaitwa hiyo college.
Ngoja, ngoja.
Sasa ulikuwa unajilipia fees.
Si serikali ilinisaidia.
Kwani wewe?
Serikali gani?
Si ni basari kusunga zunguka maofisi.
Na wewe, why are you interrupting us?
Kwani ulisomea basari?
Huyu anataka, huyu anapenda kunichomea.
Alisomea eh?
Ni kunichomea ananichomea. Huyu anaona na wivu tu hivyo baba nani?
Eh?
Baby.
Mi nikazunguka alafu unakuja kunidharau. Eh?
Sasa
Eh?
baba tuachie kwa amani hata mimi na mrembo wangu.
Amani ya nini?
Baba mimi
Wewe ulipea nini kijana? Wewe ulipea nini huyu kijana?
upendo.
Eh?
Upendo.
Na si huyu ni msichana mwenye mlikuwa naye last time. Si huyu ndio nilipata naye nyinyi town juzi.
Sasa sasa niwachie nani?
Eh?
Niwachie nani anisaidie?
Unajua mlango yao?
Mlanga yeye mwenyewe anajua.
Do you know their windows? Unajua uko yao? Wewe uko yenu ni gani?
Uko?
Baba sasa mambo uko inakujia wapi hapa?
Mlango yenu ni gani?
Ndio ya mtu.
Mnyama yenu ni gani?
Baba sasa maswali mingi.
Unaweza kuwa unaoa dada yako wewe.
Baba, huyu dadangu wewe mwana mweusi huyu brown, huyu dadangu anaweza kuwa brown hivi.
Yaani ulipea nini huyu kijana huyu? Huyu kijana anakupenda sana.
Baba sasa maswali mingi uko namuuliza nini?
Eh?
Si unauliza tu mimi maswali kama unataka kuniuliza mimi.
Eh?
Sasa ukianza kumkoroga Niulize baba.
Ah, wacha nikuulize swali. Hii maneno ile ati kwamba mnapanga kufanyia harusi, kufungia harusi kwa DC ni ukweli?
Si ni ukweli? Hata umefanya vizuri.
Na una nini tu?
Sasa baba, nataka nifanye harusi. Sasa unataka nilete harusi mtaani huko watu wakule tu wakiharibu vitu kwa boma.
Mimi na mama yako tulifanya harusi kwa kanisa, mbona wewe ufanyie kwa DC?
Mimi sitaki maneno mengi, sitaki kusumbuana majirani huko akisumbua kwa plot huko, watu chakula hivi hivi, masara.
Eh? Yaani wewe umedanganya kabisa huyu kijana, umemconfuse kabisa.
Au unashinda ukimchapa chapa?
Kwa watu wananitandika, kwa watu wananitandika, nyumbani ananitandika.
Umefunza mpaka mtoto msichana huyu kiburi.
Sasa naonanga vile wananifanyia.
Sasa hata ukioa yeye na ananiongelesha mimi baba mkwe yake namna hii.
Babu uko tu mpole mtaelewana.
Eh?
Lakini ukuja kila siku mkali unanipiga, unanitatiza kwa watu.
Ni pesa yake yenye amepata kazi juzi ndio unafuata. Eh?
Hiyo tulikuwa na hata
Wewe unajua naweza, hebu songa hapo. Unajua naweza kupiga simu kwa Dr. Chebet huyu Equity Afya Medical Center Kitale akufute kazi.
baba huyu hawezi nivuta kazi, acha sasa nikwambie ukweli.
Eh?
Hao kwanza wagonjwa wakiniona wanafurahi sana wakiniona. Huko kazi niliandikwa yani permanent. Hata ukipiga tu simu ni kelele unapiga.
Eh?
Hakuna kitu watakusaidia.
Eh?
Mimi kwanza kuna wananitambua sana madaktari wa wagonjwa wakikuja tu hivi. Mimi ndio mtu wa kwanza wanataka kuona. Alafu unataka kunichomea, huwezi choma hiyo kazi.
Lakini wewe Juma wewe, mimi nilikukosea nini kabisa?
Baba umeshinda Kwanza nikiwa na mrembo, umeshinda unanisomea, nikuje nyumbani unipe amani, nikunisomea kunisomea hata unanipiga makofi. Kwa watu unanipiga makofi ukiniona huyu msichana. Unataka niwe nani? Kama si unataka nichukue nani baba?
Yaani mimi nikakutafutia kazi wewe.
Baba useme kunitafutia kazi.
Ngoja kwanza, hapana ongea kama mimi naongea.
Baba hukunitafutia kazi.
Mimi nikakutafutia kazi. Eh? Equity Afya Medical Center Kitale. Hospitali ile mzuri nikakutafutia kazi hapo.
Baba hukunitafutia kazi.
Mpaka
Makaratasi zangu ndo zilinisaidia nikapata kazi.
unajua huyu huko unanishangaza sana. Huyu kijana unaongea ni kama si wewe yule Juma wangu.
Ah.
Huyu mtoto mbona kijana mbona anaongea hivi?
Sasa wacha nipatako pesa nami niwe kiburi kama hivyo ulikuwaga.
Eh?
Wewe ulikuwa na wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unazunguka kwa mahoteli unatuacha nyumbani na magitheri, maragwe hivyo hivyo.
Juma pesa itaisha.
Ah, ni ngumu sasa hizi.
Pesa itaisha.
Itachukua muda. Itachukua muda, si ndio mama? Itachukua muda. Eh?
Pesa tuko nayo amaje?
Eh, tunaziunda. Kwanza hujapita kwa kazi ya huyu baba uone. Baba usishangae. Hujapita kwa kazi ya huyu uone. Nishamfungulia kazi. Sasa mtu achie kwa amani nasi tuchezeko kama sisi.
Wewe wacha nikuulize. Wewe ulikuwa wapi wakati nilikuwa napiga tabu na huyu kijana?
Hakuna bidii, wewe huoni?
Nikienda kibarua na yeye kwa shamba ya dini ya wadosi. Ndiye asome, ulikuwa wapi?
Ah. Baba.
Ni bidii yake.
Mm.
Wewe unapendea nini huyu msichana?
Sasa baba, angalia tu type naye mtoto venye yako baba.
Ah, unampendea nini? Eh?
Ni mtoto mwenye yako, ako na heshima yake.
Eh.
Ni mtoto atukia kwa nyumba hivi. Unasikia kumeweka mtu kwa nyumba. Hata ukuja unapata kwa chai, unakuja unapata nyumba imekaa kama ni wauni ndio wanaishi.
Na wewe ni Juma kweli mwenye nakujua wewe. Unajua nimeongea mpaka umeongea mpaka maneno yangu imeisha yote.
Baba, kuwa na pesa inafanya mtu anakuwa na mapenzi.
Nilikuwa nimekuja hapa na hasira.
Usiwe na wasiwasi baba.
Eh?
Usiwe na wasiwasi. Maisha
Ni nini amekuspela dumu?
mapenzi baba, unajua inavunja kila kitu.
Eh? Mpaka sasa hata hasira yangu imeenda chini. Nasikia nguvu imeniishia.
Usijali. Usijali.
Eh?
Sasa itabidi tena kulia tu chai.
Eh?
Eh, tunaweza kunywa chai.
Mambo ikuwe safi. Yaani mambo ya kukorogana korogana kila siku hii.
Basi msimuache yenye mnawacha basi.
Si twende nikunywe chai.
Eh?
Unataka nikupe pesa ndio kunywe changa.
Chang'aa imetokea wapi? Sasa unaanza kuchoma.
Ah! Sasa kama ulikuwa unakunywanga si bado baki tu kweli unakunywanga baba.
Chang'aa imetokea wapi? Eh?
Sawa, wacha tuangalie. Wacha tuende kwa M-Pesa hapa.
Wewe mnipe pesa bwana.
Wacha tuangalie kwa M-Pesa tukutolee.
Hmm?
Tutapatana baadaye.
Na sasa utamleta nyumbani lini?
Ah, bado napanga.
Lakini mmenimaliza nguvu sana. Nimekuja hapa na hasira nasikia tu niko confused. Sijui nini, naona msichana huyu anapiga tu smile, anapiga smile, nguvu ikaniishia tu.
Ni maombi. Kazi ya maombi, Mungu kazi anafanya ndio maombi yenye Mungu anafanya ndio inabidi tuachie tu amani.
Eh? Maombi gani sasa? Na mnaenda aje sasa?
Sinaenda kuangalia kitu kwa M-Pesa hapa nikulete.
Oh.
Eh.
Unajua mmenifanya sijui namna gani nyinyi.
Pole.
Oh.
Pole baba.
Yaani watoto wameniconfuse tu na wameniwacha tu hapa.